Mpenzi mtazamaji wa Mawengi TV, Mawengi leo tumeweza kufika maeneo ya mtaa wa Rufita kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wananchi, na hapa mkono wangu wa kushoto naye mmoja wa wananchi ambaye kidogo ameweza kumfahamu marehemu Lowassa kwa mambo kadha wa kadha, na tutakwenda kuzungumza naye, naye atakwenda kutuambia kwamba yeye marehemu alimtambua vipi enzi za uhai wake. Mimi ni Goodluck Mwete, naye atakwenda kujitambulisha jina lake, tutakwenda kumfahamu na baada ya hapo atakwenda kutujuza kwamba marehemu Lowassa yeye alimfahamu vipi. Mzee, kwanza heshima yako.
Asante.
Ndio. Mzee, kwa majina labda wanakutambua nani?
Mwalimu Miyeye.
Mwalimu Miyeye.
Naam.
Ndio. Miyeye kidogo umenikumbusha jina la mwalimu wangu aliyenifundisha English. Kwa hiyo nadhani kama Miyeye mna nature walimu.
Ni kweli, ni kweli.
Ndio. Ndio, Mwalimu Miyeye bwana, taifa letu limepatwa na msiba kwamba aliyewahi kuwa waziri mkuu wa nchi hii, I mean Edward Ngoyai Lowassa. Pengine Lowassa ulimtambua kwa muongo upi enzi za utawala wake au enzi za uhai wake?
Asante. Ndugu mtangazaji, ni kwamba kwa kweli Lowassa nimemfahamu muda mrefu kiasi toka kipindi akiwa waziri, hasa hasa alipokuwa waziri wa maji. Katika kipindi hicho Lowassa nilivyomtambua mimi, kwanza ni alivyokuwa mchapakazi. Ni mtu ambaye alikuwa yuko committed, mtu aliyekuwa anajitoa kwa ajili ya taifa lake. Ukiangalia kwa mfano kipindi hicho alipokuwa waziri wa maji, ni kipindi ambacho mkataba ambao ulikuwa unakataza matumizi ya ziwa Victoria kwa watu wengine ambao ziwa hilo wanalizunguka,
Wana watu wa kanda ya Ziwa.
watu wa kanda ya ziwa, hata nchi nzima tu, acha watu wa kanda ya ziwa. Ni kwamba kulikuwa na mkataba ambao ulikuwa umesainiwa na wakoloni enzi zile ambao ulikuwa unakataza kabisa matumizi ya maji ya ziwa Victoria bila idhini ya watu kutoka Misri na Sudani. Ili katika maana kwamba ili uweze kuyatumia maji hayo, yani kuyatoa ziwani kupeleka katika sehemu zingine za nchi, ni kwamba lazima upate kibali. Lakini
Kutoka kwa Misri au Sudan.
ukizingatia kwamba watu wa Sudani na Misri wanatumia sana ama wanategemea sana mto Nile ambao chanzo chake kikuu ni ziwa Victoria. Unaona, kwa maneno ni kwamba wao Egypt wanahesabu kwamba Nile ndio maisha yao na maisha yao yanategemea mto Nile. Kwa hiyo ukidisturb kidogo tu, maana yake ni kwamba uhai wa watu wale kule utakuwa haupo. Lakini ukiangalia sasa wakati Mheshimiwa hayati Edward Lowassa akiwa waziri wa maji alifanya juhudi za maksudi kiasi kwamba ule mkataba ukavunjwa na ukawekwa mkataba ambao unaruhusu sasa matumizi ya maji ya ziwa Victoria yaweze kutumika kwa wananchi wote katika Watanzania, Kenya, Uganda na sehemu zingine.
Wa Tanzania
Ndio maana unaona kwamba sasa hivi kuna ule mkataba ambao wa usambazaji maji kutoka ziwa Victoria ambayo Tabora hii sasa tunafurahi. Yani tulikuwa tuna adha ya maji kweli kweli, lakini sasa hivi ile shida ya maji kiasi tunashukuru imepungua.
Ambao alikuja kuzindua hayati Magufuli.
Naam, naam. Unaona? Kwa hiyo kwa hilo kwa kweli mimi na appreciate juhudi zake. Lakini vile vile Lowassa ni mtu ambaye kwa kweli alikuwa ni mtu ambaye yuko committed kufanya kazi. Ukiangalia kipindi ambacho ameingia madarakani katika awamu ile ya nne
JK Kikwete.
ya Kikwete 2005 akateuliwa kuwa waziri mkuu. Kwa kweli mambo aliyokuwa anayafanya yalikuwa ni mambo makubwa, alikuwa anafanya kwa faida ya taifa. Lakini si hivyo tu, hata ilipoingia ile kashfa ya Richmond unaona kabisa kwamba huyu mtu hakuwa na ule ubinafsi kwa maslahi mapana ya taifa, ili taifa liweze kuendelea kusonga mbele. Alifanya juhudi za makusudi, akaachia ile nafasi
Kama kujiuzuru.
ya akaachia nafasi ya waziri mkuu. Katika nchi ya Tanzania ni rare sana, yani ni nadra sana kukuta kiongozi anajiuzuru. Mtu wa kwanza ambaye aliwahi kufanya kitu kama hicho ni Mzee Mwinyi.
Akiwa waziri wa mambo ya ndani katika kashfa ya mauaji yale ya Shinyanga.
Ya Vikongwe.
Unaona? Sasa viongozi wa kwetu Afrika na hususan Tanzania hii ingelikuwa wanachukua hatua kama hizo kwa maslahi ya taifa, tungelikuwa na maendeleo makubwa sana. Unakuta kwamba viongozi wengi wanakuwa wanalalamikiwa, wanavurunda na hivi na hivi, lakini bado wako pale pale tu wanadai kwamba mimi mpaka aliyeniteua aweze kumfanyaje, kuniwajibisha. Lakini yeye alikubali akaachia nafasi ya waziri mkuu, na familia nafasi ni nyeti sana, maana unakuwa karibu na rais.
Maanake ni rais moja kwa moja tuseme. Maana power kubwa ya bajeti zote za serikali zinakuwa chini ya ofisi yake, wizara zote I mean, zinakuwa chini ya ofisi yake.
Unaona bwana. Sasa ni viongozi wachache sana katika taifa letu ambao wanaweza wakawa na muono na msimamo kama huo. Unaona. Kwa hiyo kwa mimi Lowassa, it's a role model. Ni mtu ambaye kwangu mimi ni mtu ambaye naweza nikachukua nikaona kwamba kama viongozi wetu wataiga, watatembea katika nyayo za Mheshimiwa Lowassa, maendeleo yapo Tanzania.
Ndio. Na umezungumzia kwa upande ya uzalendo kwamba marehemu alikuwa ni mzalendo sana na pengine na utiifu. Mbali na uzalendo na utiifu, labda ni kitu gani kingine ambacho nakiona aliweza kupandikiza kwa viongozi ambao tulionao kwa sasa hivi?
Kitu kingine ambacho tunacho kukiangalia ambacho mimi nakiona ni kwamba kwanza alikuwa msikivu. Kuna watu wengi ambao ameweza kuwasaidia kimawazo katika nafasi zao, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye hajifichi, alikuwa anajipambanua.
Miongoni za kuchukulia mahaba chama pinzani Chadema, nadhani ametoa sana ushauri kule.
Ametoa ushauri na bado alihama CCM akaenda Chadema, baadaye akarudi CCM, lakini wakati akiwa upinzani hakuwahi kutoa lugha yoyote ya kashfa, ya matusi, kinyume na viongozi wengine, utakuta wanatoleana lugha chafu, yani wanakuwa na zile siasa za majitaka tunaziita, ni siasa ambazo hazijaenda, hazina upeo wa kisiasa. Kwa hiyo wanasiasa wetu kama wanaweza wakaiga nyayo za Mheshimiwa Lowassa itakuwa ni bora zaidi, kwa sababu siasa ni moja ya maisha ya binadamu. Kwa hiyo unapoleta uhasama haijengi, haina afya. Haina afya.
Haina afya. Kwa maandikio kwamba marehemu alikuwa na maono mazuri mbali na kuhama, maana alipohama kwa mia upinzani kidogo ilileta shida. Labda pengine kwako unaweza ukaizungumziaje?
Hiyo ya wanasiasa kuhama chama kwenda kutoka chama kimoja kwenda chama kingine, hilo ni jambo la kawaida katika mazingira ya siasa, kwa sababu nia ya siasa, mtu anapoingia katika chama cha siasa, nia yake huwa au nia yao huwa ni kushika dola, na kushika dola maanake ni kuongoza nchi. Sasa yeye alikuwa na muono ambao alikuwa anaona kabisa kwamba ili kuisaidia hii nchi, kwa sababu amekosa nafasi ndani ya chama alichokuwepo CCM, aliona kwamba ni aheri aingie katika upande wa pili ili aweze kutimiza ndoto zake. Ingawa aligonga mwamba, lakini hiyo inadhihirisha kabisa kwamba katiba yetu inawapoteza watu wengi sana wenye kuwa na maono mazuri, wenye kuwa na mitizamo vizuri, kwa kutegemea tu matumizi au kushika nafasi kupitia chama. Kwa maana ni kwamba kama katiba inaweza ikabadilika ikaruhusu wagombea binafsi, na imani kwamba Mheshimiwa Lowassa alikuwa hana haja ya kutoka CCM na kwenda chama kingine cha siasa kama vile Chadema, angejipambanua kwa kuingia katika mgombea binafsi, na watu kwa sababu walikuwa wanamkubali
Na kwa nini umeamua kusema hivyo kwamba alikuwa anajitosheleza yeye binafsi, kwamba kusimama yeye kama yeye, au pengine na umati uliokuwa ukimpokea?
Hakika alikuwa anajitosheleza. Alikuwa anajitosheleza kabisa, kwa sababu falsafa zake, ajenda zake zilikuwa ni katika kuamua Watanzania, lakini alikosa kwamba atolee wapi falsafa zake aweke wapi. Ndio maana akaamua kutoka CCM na kuingia Chadema, lakini hata hivyo nako alikosa hiyo nafasi. Naamini kabisa light kama katiba yetu ingelikuwa inaruhusu wagombea binafsi, Lowassa 2015 angelikuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam, sawa mzee, kuna jambo umelizungumza kidogo linakuwa nyeti kidogo kwamba masuala ya Richmond kwa Lowassa, lakini vile vile bado akaja kutafuta nafasi ya urais kupitia chama pinzani na bado mapokeo yakawa makubwa. Labda ni nini kitu ambacho kwa kimejificha ndani ya Lowassa ambacho wengi walikiona kwamba licha ya Richmond kutokea, lakini bado kwa kuna kitu ndani yake?
Unajua siasa ni mchezo ambao mtu anaweza akaugeuza kwa namna moja ama nyingine. Ni ukiangalia ni kwamba ile kashfa ya Richmond inawezekana ikawa ilitengenezwa, inawezekana ikawa ilitengenezwa kisiasa ili kumchafua mtu, lakini baada ya kuwa amejiuzuru, nafikiri tume ya Mwakyembe baada ya kuwa imetoa maoni yake, bado Lowassa alikuwa ana nafasi nzuri katika jamii. Jamii ilimkubali moja kwa moja tu Lowassa kwamba hakuwa mtu ambaye angeweza kuingia au angeweza kuwa tempted na vitu kama hivyo vya Richmond. Ndio maana jamii ilielewa kwamba Lowassa kule hayupo, isipokuwa imetengenezwa yawezekana kashfa ya kisiasa ili kumchafua. Na ndio maana alipohama na kuingia Chadema, pamoja na kwamba hata wakati ule hajaingia Chadema, viongozi wa Chadema na wanachama waliokuwa na nafasi walimzungumza vibaya Lowassa, lakini ilifika mahali ukweli ukajipambanua. Unajua palipo na
Unasema kwamba jasiri acha asili yake. Yaani maanake giza na nuru haviwezi vikachanganyika.
Haviwezi kukaa pamoja, lazima kimoja kitoweke. Kwa maana ni kwamba Lowassa baada ya kuwa amekaa nje ya system, lakini jamii ilikuja ikabaini kwamba hiki kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa juu ya huyu sio sahihi, na ndio maana alipoingia katika kinyang'anyiro cha kuwania urais moja kwa moja jamii ilimkubali na ikampokea vizuri. Na ndio maana akapata asilimia kubwa sana ya supporters. Hata kwenye uchaguzi mkuu alipata kura za kutosha, kura nyingi tu ingawa hazikutosha. Alipata kura nyingi ingawa hazikutosha kuwa rais
wa nchi
wa awamu ya tano.
Naam, sasa leo hii hatupo naye tena Lowassa ndiye ameshatangulia mbele za haki. Pengine una neno gani kwa familia yake?
Familia iwe na subira, kwa sababu hili ni jambo ambalo liko zaidi ya uwezo wa binadamu. Kwa maana ni kwamba wawe na kwamba kila nafsi hiyo imeandikwa, kila nafsi itaonja mauti na kila aliyezaliwa na mwanamke atakufa. Kwa hiyo wao wajipange, wamshukuru Mungu, waendeleze pale ambapo ameishia, lakini hata jamii, hasa hasa viongozi wetu wawe na subira na vile ningependa mimi waishi nyayo za Lowassa, waishi nyayo za Lowassa, kwa sababu ni mtu ambaye kwa kweli alikuwa ni jasiri, hatetereki katika misimamo, alikuwa katika hali ya kuwatetea Watanzania.
Na tumethibitisha kwenye masuala ya ardhi kule kwao.
Ni kweli hata alipokuwa waziri wa ardhi napo alifanya mambo mazuri kabisa, kwa sababu ameanzia mbali kidogo, aliwahi kuwa waziri wa ardhi, maji na sehemu zingine vile aliwahi kushika, na kote huko alifanya vizuri. Moja nzuri sana.
Sana, nikushukuru sana.
Asante.